Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Zangu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha tumeweza kutekeleza ibada ya swala hii ya dhuhuri. Na kawaida yetu baada ya swala ya dhuhuri tunapata neno fupi ambalo neno hili linachukua dakika 15 kukumbushana na kuelimishana baadhi ya mambo yenye kufungamana na dini yetu ya Kiislamu. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa pili Safru mwaka 1448 Hijri. Kalma yetu katika siku hii ya leo tutakuwa tukiangazia yale madhambi makubwa ambayo tulikuwa tukiyazungumza katika siku ya Jumamosi na Jumapili. Itakuwa tukizungumza siku kama hii ya leo ya Alhamis kuzungumzia madhambi makubwa, tukijikumbusha madhambi makubwa ni yale madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshayawekea hukumu hapa duniani kwamba mwenye kufanya kosa hili basi adhabu yake ni hii, ifanyike kwa mahakama ya Kiislamu na serikali ya Kiislamu. Au mwenye kufanya kosa hili, dhambi hili, basi adhabu yake kesho mbele ya Allah ni hii, ataadhibiwa hivi. Yani yule ambaye kosa ambalo Allah ameliwekea ahadi ya kumwadhibu adhabu fulani mtu huyo. Na madhambi makubwa yapo zaidi ya 70 kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu kwamba madhambi makubwa yapo zaidi ya 70, ambayo ni katika madhambi ambayo ili usamehewe inahitajia toba maalum, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na yale madhambi madogo kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe yale madhambi madogo madogo bila hata nyinyi wenyewe kutubia wala kuomba Allah msamaha kwa zile jitihada zako za kujiepusha na madhambi makubwa. Wewe ni mwanadamu, umeumbwa katika maumbile ya kukosea. Laula la tudhnibun, laula la tudhnibun la adhhabakum Allah, la adhhab ankum Allah, au kama qala sallallahu alayhi wa sallam, lau ingelikuwa nyinyi hamtendi madhambi, basi Allah subhanahu wa ta'ala angeliwaondoa nyinyi akawaleta wengine ambao wanaingia katika mtihani wa madhambi na wakawa ni wenye kumwomba Allah msamaha na Allah akawasamehe. Bali anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata, kila mtoto wa Adam huyo yupo katika maumbile ya kukosea. Wa khairu khata'in, lakini mbora wa wenye kukosea, mbora wenye kukosea atawabun, ni wale wenye kutubia baada ya kukosea.
Kwa hiyo ukiwa utajiepusha na madhambi makubwa kwa maumbile yako wewe, madhambi madogo yapo ambayo yatakayokupita, yani utakayoyafanya. Kwa hiyo ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa, basi haya madogo Allah atawasamehe. Sasa haya madhambi makubwa ni madhambi ambayo lazima utubie kwa Allah, ulete toba maalum, ima kwa masharti matatu ama masharti manne. Yatakuwa ni matatu ikiwa kosa hilo limefungamana na Allah, yani wewe na Mola wako. Kwa hiyo utatubia kwa Allah akusamehe. Lakini ikiwa umechukua haki ya kiumbe mwenzako, basi ili usamehewe uirejeshe haki ile. Wakati unatubia kwa Allah, unamwomba Allah msamaha, uwe umeirejesha ile haki ya yule ambaye uliichukua. Kwa hiyo akbarul kabair, madhambi makubwa tuliyazungumza katika darasa zilizopita. Tulifikia kama sijakosea dhambi la sita, hajrul aqarib, kuwahama watu wa karibu, kukata udugu, tuliyazungumza. Na leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia dhambi nyingine miongoni mwa madhambi makubwa ambayo hayo ni yenye kumwangamiza mwanadamu, yani hayo ni yenye kumpelekea ikiwa hatotubia hapa duniani, ima kwa kufanyiwa hadi, basi ajue kwamba atakwenda kuhukumiwa na Allah tabaraka wa taala, hukumu itamsubiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alkabiratu sabia, dhambi kubwa la nne, la saba ambalo tulizungumza ni azina, uzinifu, uzinzi. Hili dhambi ni dhambi kubwa katika miongoni mwa madhambi makubwa. Azina ni muingiliano wa mwanaume na mwanamke pasi na misingi ya sheria, yani hakukuwa na ndoa, mke na mume hawakufunga ndoa, wakawa ni wenye kushiriki tendo la ndoa bila ndoa, inakuwa hiyo inaambiwa ni zina, azina. Na si kwamba lazima wawe wameshiriki sana, isiwe si kwamba mpaka wawe wameshiriki sana ndio itahesabiwa kwamba ndio zina. Ikiwa tu sehemu ya uume wa mwanaume utaingia katika utupu wa mwanamke, tayari itahesabiwa kwamba hiyo ni zinaa imeshafanyika. Si lazima kwamba kiwe kitendo kiendelee sana ama labda kufanyike muda mrefu sana, ni kiasi tu cha sehemu ya uume wa mwanaume ukaingia katika utupu wa mwanamke, tayari inaambiwa hiyo ni zinaa. Hata kama mtu ataingiza na kutoa hapo kwa hapo, tayari ni zina, ashafanya dhambi hilo. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa madhambi makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Surat Al-Isra aya 32, wala taqrabu zina, musikurubie zile njia ambazo zitawapelekea katika uzinifu. Msikurubie zile njia ambazo zitawapelekea kwenye uzinifu, msizikurubie, kwani hakika hiyo zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika uzinifu fahisha ni uchafu, wa saa sabila, na ni njia mbaya. Waqala Allahu ta'ala, na Allah akasema tena katika surati Al-Furqan aya ya 7 aya 80, Allah anasema walladhina, waja wema ni wale ambao kwamba la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawaabudu pamoja na Allah Mungu mwingine, si wenye kuzihusisha ibada za Allah pamoja na mwingine asiyekuwa Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na wala waja wema si wenye kujihusisha na mauaji ya kuua nafsi ambayo Allah ameiharamisha isiuawe ila kwa haki. Wala yaznun, lakini pia waja wema hao si wenye kujihusisha na matendo ya zinaa. Wala yaznun, Si wenye kuzini. Wa man yaf'al dhalik, na yule atakayejihusisha na matendo hayo, yule ambaye kwamba atajihusisha na matendo hayo, yalqa athama, ni mwenye kujipatisha madhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, ataongezewa na kuongezewa na kuongezewa, atazidishiwa na kuzidishiwa na kuzidishiwa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa humo kwa muda mrefu aliyekuwa ni mnyonge, ikiwa ni dhambi la zinaa. Na ikiwa ni dhambi la kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah, ni dhambi la kukaa motoni milele. Kama kana aqida ahli sunnati wal jamaa, kama ilivyokuwa itikadi ahli sunnati wal jamaa kwamba madhambi makubwa yale ambayo kwamba si ya kumweka mtu motoni milele, basi kuna wakati ambao Allah tabaraka wa taala akimaliza mtu huyo wakati wake aliohukumiwa wa adhabu atatoka. Ila madhambi ya kufuru, madhambi ya shirki, mtu akiingia motoni na billahi min dhalika, atakaa humo milele. Kisha Allah akasema illa man taba, ila yule atakayetubia kabla hajakutana na Allah, ila yule atakayetubia kabla hajakutana na Allah juu ya ile dhambi ambalo kwamba alilofanya. Waqala Allah ta'ala, na akasema tena Allah tabaraka wa taala katika surati Nuri aya ya pili, azaniyatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, hao mkiwakamata vigezo na masharti vikikamilika, fajlidu kulla wahida, wapigeni kulla wahidin, wapigeni kila mmoja katika hao, minhuma, miongoni mwa hao, mi'ata jalda, wapigeni mijeledi 100, wapigeni bakora, yani mijeledi 100. Mijeledi inafahamika. Wala ta'khudhukum minhuma wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, na wala isiwachukue kwa hao wawili huruma katika dini ya Allah, katika kutekeleza dini ya Allah tabaraka wa taala, kwamba mmempiga fimbo 50 mwasema basi zamtosha hizi, kashaingia adabu. La, mi'ata jalda, viboko mijeledi 100 achapwe. Allah anasema in kuntum tu'minuna billah, mtatekeleza hukumu hiyo ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Wal yashhad adhabahuma, na washuhudie adhabu yao hiyo, taifatun minal mu'minin, jopo kundi katika waumini, kwamba hii adhabu ikitekelezwa waalikwe watu waje washuhudie namna ambavyo wanavyoadhibiwa hawa watu ambao wamefanya kosa hili. Kwa hizi ni aya ambazo zinaonyesha juu ya uharamu na uzito wa dhambi hili, kwamba katika miongoni mwa madhambi makubwa azina ni uzinifu. Inna min ahkami alquran wa hidayatihi, inna min ahkami alquran wa hidayatihi, hakika katika miongoni mwa ahkam, hikma za Qur'ani na muongozo wake, alhathu ala tamassuki bil akhlaqi alfadila, Qur'ani imehimiza juu ya watu kushikamana na tabia njema, wal adabi alaliya, na adabu nzuri za juu, wazajur, na Qur'ani hiyo hiyo ikawa ni yenye kukemea, wazajr, na Qur'ani ikakemea mimma yakhillu bisharafi, yale ambayo kwamba yatakayokuja kuharibu utukufu, wal afaf, na mtu kujiheshimu. Ikiwa jambo litakuja kuondoa heshima, basi Uislamu umelikemea jambo hilo. Wa min ajli dhalika, na kwa ajili hiyo harama zina, Uislamu ukaharamisha uzinifu. Wa akhbara annahu fahisha, na Uislamu ukaeleza kwamba dhambi hilo ni uchafu, yastafshihuhu kullu dhi fitratin qawima, linamchafua kila yule ambaye kwamba yupo katika maumbile ya sawa, maumbile ya kibinadamu, maumbile ya heshima. Mtu anachafuka kwa ajili ya jambo kama hilo. Wa kullu dhi aqlin salimin, na kila mwenye akili timamu anakuwa ni mwenye kuchukua tahadhari Anakuwa ni mwenye kuhadharishwa biuqubati dunia wal akhirah, kwa kupatikana adhabu ya hapa duniani na akhira. Bilhadi, kwa kufanyiwa hukumu jaldi mia, kupigwa mijeledi 100, wa taghribi amu, ay tafsiri tasfiri anil baladi liman kana ghair mutazawiju, walirajmi bilhijara ila almauti liman kana qad tazawaja. Uislamu ukaweka utaratibu ya kwamba kuweka tahadhari na kuweka adhabu ya dunia na akhera kwa kupigwa mijeledi 100 yule ambaye kwamba amefanya dhambi hilo ikiwa hajaoa ama hajawahi kuolewa, hajaoa wala hajawahi kuolewa, akifanya kosa hili, akifanya dhambi hili, basi atakiwa apigwe mijeledi 100. Wa targhibi am, na atakiwa afukuzwe katika huo mji mwaka mzima asiwepo. Tasfiri anil balad, aondolewe kwenye ule mji ambao amefanya lile tukio, atakula viboko 100, kisha ataondolewa katika ule mji kupelekwa mji mwingine, mwaka mzima asionekane kwenye mji huo. Huyo ni kwa yule ambaye kwamba hajaoa wala hajaolewa. Ama yule ambaye kwamba aliyooa ama aliolewa, arrajmu bilhijara, hukumu yake hapa duniani atakiwa apigwe mawe ila almaut, mpaka afe. Yani atakiwa chimbiwe shimo, afukiwe mpaka kwenye kiuno ama kama kwenye kifua, alafu apigwe mawe mpaka kufa. Ila almaut liman kana qad tuzuwija au tazawaja, inna jarimatahu tuaddi ila alqatli aljarima balaghahu tu'baru an kauni murtakibiha, kwamba jarima hili ama kosa hili linapelekea mtu huyo kuuawa, kufanyiwa jarima ya kupigwa mawe mpaka afe kwa sababu ya kosa hilo ambalo yeye alilofanya. Na linapelekea auawe kwa sababu ya kosa ambalo kwamba alilofanya, na awe ni mwenye kutekelezewa kosa adhabu hiyo aliyofanya kosa hilo, ili kwa ajili ya kutekeleza hukumu ya Allah tabaraka wa taala ambayo aliiweka ndani ya Qur'an. Ukienda katika Qur'an hutaikuta aya ya rajmu ya kupigwa mtu mawe, lakini hukumu yake ipo, kwa sababu hukumu katika Uislamu zinachukuliwa katika Qur'ani na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwenye kufafanua Qur'ani na kubainisha yale ambayo kwamba yatakiwa yafanyike katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Aya ya kuchapwa viboko ipo, na ile ambayo kwamba ya kupigwa mawe hiyo imetekelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na imefanyika sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kulikuwa na mwanamke alijipeleka mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, akamwambia, ya Rasulullah, mimi bwana nimefanya jambo fulani, nimezini. Kaenda, mimi nimezini. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiridhisha na hayo, na alienda na mtoto, bibana alikuwa ni mjamzito, akamwambia mpaka utakapojifungua. Kisha akajifungua, akaja na mtoto, akaambiwa mpaka mtoto mnyonyeshe awe anakula. Yule mwanamke baada mtoto wake ashaanza kula, akaja tena, akatafutwa mtu wa kumlea mtoto yule. Mwanamke yule akafanyiwa hadi, akapigwa mawe mpaka kufa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea toba ya mwanamke yule ilivyokuwa ni toba iliyokubalika mbele ya Allah kiasi ambacho Akasema lau kwamba itagawiwa watu wa Madina, basi kila mmoja toba ile ingelimtosheleza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lafahamika. Qala alulamau, wamesema wanazuoni, hadha adhabu zania wazani fi dunya, hii ni adhabu ya mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume hapa duniani. Idha kana azibaini ay ghairu mutazawijain, wakiwa hawajapata ndoa, mke hajaolewa na mume hajaoa, adhabu yao ni hiyo, kupigwa viboko 100 ama mijeledi 100. Fa inkana, na itakapokuwa ni wenye kuoa ama kuolewa, basi iwe hata kama aliwahi kuolewa mara moja katika umri wake alafu akaachana na, yani kwamba aliwahi kuolewa alafu akaachwa, au huyu aliwahi kuoa alafu akaacha. Kwa hiyo kaa anaishi huyu hana mke na huyu naye anaishi hana mume, lakini aliwahi kuolewa huyu mwanamke na huyu mwanaume naye aliwahi kuoa. Basi akifanya hilo jambo la zinaa na likithibitika, tutakuja kuona mbeleni ushahidi wa mtu ambaye kwamba aliozini unakuwaje, kwa sababu kuna watu wanajibebea mizigo ya kuwasingizia watu mambo ya zinaa na alikuwa hawana ushahidi. Na ushahidi wa zinaa katika Uislamu ni ushahidi mgumu, mzito, si mwepesi kama watu wanavyofikiria kwamba umemuona tu mtu kaongozana na mwanamke basi wasema ukamwambia yule atoka kuzini ama anaenda kuzini. Uislamu unakataza mambo kama haya kwa sababu lazima uchunge heshima za watu. Kwa hiyo ikiwa ameolewa ama ameoa katika umri wake hata kama ni mara moja, alafu baadaye ikawa anaishi hana mume wala hana mke, akafanya jarima kama hiyo, basi huyo atakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Yurjamani bilhijarati ila an yamuta, watapigwa mawe mpaka kufa. Kadhalika thabata fi sunnati ani nabii sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu jambo hilo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fa in lam yustawfa alqisas minhuma fi dunya, ikiwa hawa watu, huyu aliwahi kuoa ama yuko kwenye ndoa, huyu aliwahi kuolewa ama yuko katika ndoa na haikufanyika hukumu hii kwao katika hii dunia, haikufanyika katika dunia, wamata min ghairi taubatin, na wakafa aliyekuwa hawajatubia, fa innahuma, hakika ya watu hao, yu'adhabani fi nari bisiyatin min nari, wataadhibiwa motoni kwa kupigwa mijeledi ndani ya moto, kwa kupigwa mawe ndani ya moto. Na wale ambao hapa duniani hawakuwahi kuolewa wala kuolewa, yani hawako kwenye ndoa, wakaingia katika jarima hii, katika dhambi la uzinifu, watakiwa kupigwa viboko 100, sio? Na kama hawakufanyiwa hadi hii, hawakupata viboko na hawakutubia kwa Allah, kesho mbele ya Allah wataadhibiwa na watakuwa wanakula viboko ndani ya moto. Na hawa ambao kwamba walioa ama kuolewa, walipita kwenye ndoa ama wapo kwenye ndoa na hawakutubia na hawakupata adhabu hii duniani, basi watakwenda kuadhibiwa ndani ya moto. Tukasema kwamba madhambi makubwa ima uadhibiwa hapa duniani ama akhera, yani kumewekwa ahadi maalum ya kuadhibiwa kwa dhambi hilo. Kama urida fi Zaburi maktuban, kama ilivyoandikwa katika Zaburi, inna zanat azunat muallaquna bifurujihim fi nnari, hakika wale wazinifu watakuwa ni wenye kutundikwa bifurujihim, kwa tupu zao, fi nnari, katika moto, yudrabuna alaiha bisiyati min hadidi, watakuwa wakipigwa mijeledi ya vyuma. Fa idha staghatha min ad-darbi, ikiwa wataomba msaada wa kusamehewa juu ya kile kipigo wanachokipata, nadatuhu azzabaniyatu, wale wa malaika wa motoni watawaita na kuwaambia, aina kana hadha sauti wa anta tadhhak, hii sauti ya leo wewe unalalamika hapa, unalia, unapiga makelele, hii sauti hii ilikuwa wapi wakati wewe unafurahia kitendo?
Watafrah watamrah wala turaqibu Allah, unafurahi unaenjoy, wala humkumbuki Allah. Leo hii watoa sauti hii, wala tastahi minhu, wala humuoni aibu. Leo hii kwa adhabu hii unapiga makelele. Hii sauti yako ilikuwa wapi wakati huo? Wathabata an rasulillah, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba yeye amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu pale anapozini akawa na imani, imani yake inavuliwa, hana imani wakati huo, imani yake ile inatolewa, anabakia na Uislamu. Wa na'udhu billahi min dhalika, nasalu Allah yutahhira qulubana wa yuzakkiya nufusana min jarimati zina. Allah atuhifadhi na atusafishe na atusamehe kutokana na madhambi yanayotokana na zina. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha zana al-abdu, pindi anapozini mja, idha zana al-abdu, pindi anapozini mja, kharaja minhu al-iman, imani inamtoka, imani inamtoka. Fakana qad dhalla ala ra'sihi thumma idha aqla'a rujia ilayhi al-iman au raja ilayhi al-iman, kwamba mtu anapofanya lile tendo la zinaa, ile imani yake pale inavuliwa, kama mtu anapovua kofia, anapovua shati, anapovua fulana, anapovua kanzu, anapovua gauni, anapovua juba na mfano wake, wakati huyo inakuwa imani yake inavuliwa. Kwa hiyo min akbar, katika madhambi makubwa ya hatari ni zina. Na sasa hivi azina imekuwa ni kitu cha kawaida. Mazingira yenyewe ya tunayoishi yanasukuma, yanahamasisha, yanaamsha amsha watu kuwa wazinifu. Jinsi wanawake wanavyoishi, wanatembea uchi, wanatembea katika mazingira ya kushawishi uzinifu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kumzungumzia mzinifu alianza na mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio chanzo kikubwa cha uzinifu. Allah akasema azania tu, mzinifu wa kike. Kaanza na mzinifu wa kike kwa sababu mwanamke ndio sababu kubwa. Lau kwamba mwanamke atajiheshimu, atajihifadhi, atajitunza, atajiweka katika misingi Allah ambayo aliyoiweka, basi zinaa ingepungua kwa asilimia kubwa sana. Lakini mazingira ya wanawake wanaojiweka yanaenda kwenye hamasa ya kumhamasisha mwanaume aingie katika hatari hiyo, pamoja kwamba hiyo bado haijampa yeye uhalali wala kumpa moyo kwamba mazingira yenyewe ndio haya basi ndio hivyo. Hapana, Allah ametoa njia nyingi za kujiepusha na mazingira kama hayo. Tutakuja kuendelea kuzungumza katika kalima zetu zinazofuata insha Allah taala. Nasallallahu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana dhunubana, Allah tusamehe madhambi yetu, wa yukaffir anna sayiatina, atusamehe makosa yetu, aziongoze nafsi zetu, atuweke katika tabia njema na atuepushe na tabia mbaya. Wala hawla quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.